Sasa hivi si kama shati limetoboka. Sasa hivi kanju yangu shati limetoboka. Kwa hiyo ina maana sio wala hatuna wasiwasi. Kwa squad ile ya mbele kule inavyocheza karata, unaona utamu unakuja, utamu unakwenda, tende, harwa, maziwa, zabibu, koroshi, yani unaona tu raha kule pasi zinavyotoka. Sasa usifanye masiara. Kwa hiyo ina maana tutakuja kuona burudani, na wale wachezaji wanataka sifa kuliko hela, watakuja sifa kuliko posho. Wanataka sifa kuliko posho. Washaambiwa mpira wapo unapendwa, unaiona huu kundi la mashabiki, hii inataka wakushangilie we unavyofanya vitu uwanjani, na wale wao wanachotaka mashabiki wale wapende. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji atajituma kwa namna yake kuhakikisha kwamba analo, kwa sababu washawaambia bwana, hawa hivi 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 hivi, na Chama ana hasira, ukumbuke hiyo.
Unamweka kwenye kundi gani?
Na Chama ana hasira, ukumbuke hiyo. Hii nairudia mara sita. Na Chama ana hasira, tukumbuke. Nakwambia Chama ana hasira, kashatoka huko, wamemtogovula karudi. Kaona kule walipokuwa wanamlaghai hakuna jambo, yeye ana kiwango chake, mnamfanya tena aende Lipuli. Hakubali, karudi tena anafanya kazi yake. Na kazi yake inaonekana, umeona. Kwa hiyo balaa litakuwa zito, sie tunasubiria kwa hamu. Asante sana.
Toka tufanye usajili dirisha dogo, Simba imebadilika, umenelewa? Kabla dirisha dogo huko nyuma mechi tatu tulicheza hapa. Moja hapa, mbili tulicheza ugenini. Hatukupata matokeo yoyote mazuri, tulitoka pointi 0, sijui naeleweka. Lakini toka aje Steven Barker, angalia tumepata pointi ngapi? Pointi 5. Ugenini tumetoa sare moja, hapa nyumbani tumetoa sare tena moja, tumeshinda mechi moja. Maana yake kuna mabadiliko yapo kwenye timu yetu. Toka aje Chama, toka aje Kibabage, toka aje nani,
Anicent Aula,
Aula, aje nani bwana huyu?
Libasa Gwe,
Libasa Gwe, umenelewa, mfundi wa mpira mmoja Tanzania, hakuna mchezaji mpira kama yule Libasa Gwe. Hebu angalia mechi ilivyofanyaje, imebadilika. Na kuna mwingine ana nywele kazifunga anaitwa Lomba, sijui Momba, sijui nani.
Ino Luemba.
Luemba, umenelewa? Timu imebadilika, wanagusa mpira achia, Luemba na pasi za mbali, anakupiga back pasi inafika, umenelewa? Manake timu imebadilika. Umeelewa? Hata wapinzani wenyewe wanatamani kutukuta, lakini wanatamani tukutane, lakini wao wanafanyaje? Wanaogopa. Hichi kikosi kina balaa kaka. Na nakwambia kabisa kama kikosi hichi ndo tungeanza nacho msimu, na hakika mpaka sasa hivi ligi kuu tungekuwa tunaongoza sisi, na hata kwenye hatua makundi sisi tungepita. Huyu ndo anaongoza kundi.
Ndio.
Kaja hapa kafanyaje?
Kaumia.
Kaumia. Na mimi nimegundua tatizo nini? Tatizo sisi my friends baadhi wanaiharibu timu. Mimi nataka nikwambie kabisa, japokuwa viongozi wana kasoro, lakini na sisi mashabiki tuna kasoro zetu ambao mashabiki tunaangalia wao ndo kama mfano wa kuigwa. Wa kwanza GB64 lazima nimtaje. Huyu GB64 alituambiaga Mangungu hafai, kweli si kweli? Leo GB64 anakuambia Mangungu anafaa, Mondo hafai. Wewe niulize, nataka nikuulize swali. GB64 hizi ripoti anazipata wapi? Yaani maana yake wao ndo wanaichanganya Simba, wanagombanisha viongozi wetu. Umeelewa? Kama tatizo viongozi, sema viongozi wote kuanzia viongozi wanachama pamoja na Mo. Umeelewa? Lakini ukianza kutaja mmoja mmoja maana yake wewe umetumwa. Sio naeleweka, sijui unachokiongea. Yaani sisi mashabiki tunahitaji Simba ifanye vizuri. Shabiki anapokuja uwanjani anakuja kufuata furaha tu ya ushindi. Sare itokee, kufungwa itokee. Lakini shabiki anapokuja uwanjani anataka ushindi. Sasa leo mashabiki tuna nini, tunagawanyika, hatujulikani. Mimi nakupe siri tu. Mechi ya leo GB64 yupo uwanjani, unalijua hilo? Mechi ya leo Dr. Mo yupo uwanjani, unalijua hilo? Mechi ya leo mchungaji wa Simba yupo uwanjani. Wanaona aibu. Sijui naeleweka? Wanaona aibu, wanatuharibia timu yetu. Yaani wakishapewa hela wanaenda kuanzisha vipresi, au wakiwa na shida za hela wanaenda kuanzisha vipresi. Wanagombanisha viongozi. Sasa viongozi wakigombana kuna mpasuko ndani, hatuwezi kupata timu bora. Lakini angalia leo toka waanze kushikuliwa wao na kuambiwa ukweli. Angalia timu imefanyaje? Timu inafanya vizuri na timu haina nini. Alafu na sisi my friends wakubwa ndo tunatoa asili zetu kupeleka kwa watu wengine. Umeelewa? Machawa ndo wanapeleka asili kwa Yanga, sio viongozi. Kiongozi mwenye kuhitaji mpira anahitaji timu yake ishinde. Mangungu atokea hapa ende Jangwani akamwambie nani? Kama sio GB64 anaenda kumwambia Godi Yanga. Kama sio mchungaji wa Simba anaenda kumwambia sijui Mfamau. Kama sio nani Mnandi JR anaenda kumwambia Yunani. Nani na Solo Kipuli. Umeelewa? Sisi mashabiki ndo tunaenda kuiharibu timu nakwambia. Tukianza kupasuka sisi wenyewe kwa wenyewe ndo tunaharibu nini? Tunaharibu timu. Mashabiki wanahitaji kubembelezwa, ambao wanahitaji kujua ripoti za timu. Bwana, timu yetu sasa hivi ipo vibaya. Tutaiombea dua itakaa sawa. Kama kuna kiongozi anafanya vibaya tumfateni. Lakini sio tunakuja kwenye media tunaongea ongea ovyo, tunapoteza nuru ya mpira.
Mwenendo wa kikosi unaenda vizuri na mmeshatoka katika mashindano ya Klabu bingwa barani Afrika kwa hatua ya makundi. Wewe tangu kwanza kujua Simba ni kwa mara ya kwanza, sasa mnarudi katika show za NBC pamoja na FA. Malengo yenu yapoje wewe kama shabiki?
Kuingia kwenye makundi kutoka soko mara ya kwanza Simba. Simba ametoka sana makundi. Na sisi tunacheza mechi hii kwa tunajua kabisa kama sisi hatumo. Umeelewa? Tunaenda kukamilisha ratiba na tunaenda kutafuta heshima yetu. Umeelewa vizuri? Leo Simba wamepata heshima. Wameenda kuonesha asili ya Simba kama Benjamin Mkapa atoki mtu na kweli. Huyu ndo kinara wa kundi ana pointi 12. Sijui naeleweka ninachokiongea. Kafa hapa. Kwake kaenda kanifunga mbili ngapi?
2-1.
2-1. Mimi nimekuja hapa nimemfunga 1-0. Ni ushindi unaofanana. Umeelewa? Maana yake ukija kupiga aggregate hatudaiani. Sijui naeleweka ninachokiongea. Maana yake mashabiki wa Simba tusipate miemko. Simba tunayo. Mimi nawahakikishia mashabiki wa Simba tarehe 1 mwezi wa 3 tujitokeze kwa wingi katika mechi yetu ya dabi. Tunamfunga mtani hivi nakwambia.
Aje tu sasa.
Mimi nakwambia muda wote kama akitaka hata sasa hivi atuamshe tuondoke. Na nakupa tu siri. Kesho akitolewa atakimbilia, oh mimi namtaka mtani. Mimi nakupa hii. Sasa asije akaingia choo cha kike akakutana na mtu. Umeelewa? Sisi tunambadilishia tu. Baada ya kwenda mbele unarudi nyuma hivi kubaya wewe unarudi hivi tunaambiwa ti muda huo shakula ya chuma. Mimi nakwambia kabisa wasijichanganye. Wasifanyaje? Wasijichanganye. Simba sasa hivi tumejipata. Tuna timu. Toka tufanye usajili dirisha dogo, viongozi wetu sasa hivi wametulia, wamejua kilio cha mashabiki wanataka nini.
Bwana mzee wa ungo wa pointi 3, shukrani sana.
Nashukuru kaka.